J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Lakini sio kwamba wanafananishwa, pia kuna wachezaji ambao labda wana uwezo wa kucheza Yanga, uwaone
Kwa sasa hivi siwaoni katika ligi ya Tanzania, siwaoni.
katika ligi yetu, ligi kuu. Lakini unakuta Yanga dirisha dogo au kubwa anachukua wachezaji kutoka vilabu vingine wanaingia pale Yanga.
Wanaokuja hawaanzi. Wanaokuja Yanga Afrika hawaanzi. Wanaanza kuangalia mfumo wa Yanga unavyoenda, anafundishwa mazoezini staili gani tunacheza Yanga, ndio unakuja kuanza. Kwa mfano, hiyo timu wachezaji walikuwa mnawasifia, Clatous Chota Chama alivyokuwa Simba alikuwa anasifiwa sana. Na Simba walikuwa Chama, kocha akija inabidi afuate mfumo wa Chama. Simba alivyokuja Yanga, Chama alianza kukambao na watu ulikuwa unasikia wameanza kulalamika. Si ushaelewa? Chama sasa hivi anafuata mfumo wa Yanga. Mfumo wa nani? Wa mwalimu. Sio mwalimu anafuata mfumo wa Chama. Ndio maana nakwambia kati ya tofauti ya klabu ya Yanga na vilabu vingine.
Lakini juzi simuona bara lake kaingia tukafanya watu wafanye makosa.
Sijakwambia mbaya. Nilikwambia upande wa pili alivyokuwepo na upande huu wa kiumeni alivyokuja. Sawa. Hata juzi kafanya balaa mechi ya Simba, ndio kutaka kujua mfumo wa Yanga. Mechi ya Simba Chama alianza benchi. Sawa. Gamondi akaangalia akaona saizi anatakiwa Chama. Akaingia akaenda kusababisha goli. Hiyo ndo Yanga Afrika. Uwezi mchezaji ukakurupuka ukatoka Uswahilini. Yaani kwa mfano mchezaji umetoka Uswahilini unakuja uzunguni moja kwa moja ukalale kitandani, utaanza kulala sebleni.
Wapo wachezaji kama kina Azizi Andambwile, watu wa kutegemea kama watacheza Yanga. Wakina Duke Abuya wamesajiliwa Young Africans. Wewe uone ambao wachezaji wanafanania kucheza Yanga katika vilabu vingine?
Nimekwambiaje? Mimi siwaoni, ila wanaweza kusajiliwa. Ila wakishasajiliwa lazima uje kusubiri. Wenzetu wengine wakisajili moja kwa moja wanaenda kuanza. Yanga ukisajiliwa kwanza, ukija lazima usubiri. Kwa sababu kuna nini? Quality kubwa. Lazima upambane umtoe mtu kwenye kikosi cha Yanga Afrika. Tofauti na wenzetu. Wenzetu unaweza ukaenda kumchukua mchezaji leo, kesho kacheza. Yanga falsafa hiyo ishaondoka huko. Yanga ni timu kubwa sasa hivi ukizungumzia ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Huwezi ukaja tu kurupu moja kwa moja ukaingia kucheza.
Ateba aanze pale.
Ateba hawezi kuja kuanza. Kwanza hata mfumo wa Yanga yule anavyocheza hawezi kwenda nao. Kwa sababu mfumo wa Yanga ndio maana unaona mpaka leo hii John Baleke unamsumbua Baleke. Kwa sababu mfumo wa Gamondi kama unavyoona Man City, Barcelona inavyocheza. Si ushaelewa? Mfumo wa Yanga kama unavyoona Man City sawa Barcelona inavyocheza, asimami striker. Kama unaona Mpumelelo Dube asimami, anashuka mpaka chini. Sawa, kama juzi uliona Mpumelelo Dube ana slide kuokoa mpira. Yule ni striker. Ndio mfumo anatumia Yanga. Sasa Ateba anasimama ndani ya kikosi cha Nabi. Eti Nabi Gamondi. Ndani ya kikosi cha Gamondi hawezi kuanza.
Lakini tunamuona Prince Dube hana magoli, hana goli.
Hii si shida kwa Yanga Afrika. Kwa sababu si shida kwa Yanga Afrika. Yanga Afrika imesajili quality ya wachezaji. Maana kusajili quality ya wachezaji sio kumtegemea Fuadi aje kufunga. Waliosimama mbele kuna Dube, kuna Chama, Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Yoyote anafunga. Tungekuwa na mfumo wa kutegemea mchezaji fulani afunge, maana mpaka leo Yanga ingekuwa kashapoteza mechi nyingi. Si ushaelewa? Na ndio maana unaona Yanga yote anafunga na wala usikii kelele.
Bwana Nassoro, tumalizie katika ile rekodi za Young Africans mpaka sasa ligi kuu Tanzania bara hawajaruhusu goli lolote la kufungwa. Wewe Nini ambacho kinakupa taswira kwenye timu yako msimu huu? Tunaweza tukamaliza tukiwa na unbeaten au tunaweza tukafika katika ungo ya kwanza tukiwa na clean sheet?
Kwanza hii ni kuweke sawa, sio kwenye ligi ya Tanzania, duniani ligi zote hakuna timu yoyote iliyoshinda mechi 6 mfululizo bila kuruhusu goli. Duniani unaipata Yanga peke yake. Ligi zote duniani ndio Yanga peke yake kacheza mechi 6, pointi 18, goli 11, clean sheet 6. Si ushaelewa? Clean sheet 6. Hakuna timu yoyote duniani imeshinda mechi 6 mfululizo. Hii kaka nani nenda kaiulize. Kwa hiyo maana yake tuna uhakika kabisa mwaka huu tunaenda kumaliza ligi bila kufungwa.
Bado kuna vigongo mbele huko bwana, bado hujacheza na Azam FC, hujacheza na Fountain Gate ambaye anashika nafasi ya kwanza hivi sasa. Bado Simba utakuja kurudiana nao pia. Bado NASSORO hujavuka mto unatokana Mamba.
Situkane mampa. Tuna timu yenye quality ya juu sana. Bado sijaona kwenye ligi ya Tanzania timu inaenda kumsimamisha Yanga. Na hii nakupa tena hii rekodi kaa naye. Tunamaliza mzunguko wa kwanza, tunakaa juu ya kilele, Simba tunaenda kumwacha pointi 8.
Simba unamwacha pointi 8 kivipi? Unadhani kuna mechi atapoteza?
Anaenda kupoteza mechi nyingine.
Nani wa kumsumbua Simba tena?
Siwezi kukuambia mechi gani, ila nakwambia Simba anaenda kupoteza mechi nyingine. Password zao tunazo sisi. Kwa hiyo sisi tunajua wapi wanaenda kuharibu.
Kisema mnacheza mechi zao mtakataa.
Sisi hatuchezi mechi zao. Kuna timu ukiziangalia na Simba quality zinafanana, na kuna timu zingine zimemzidi Simba quality.
Timu ipi imemzidi Simba quality? Fountain Gate au Black Stars?
Singida Black Stars na Simba. Singida ina quality ya juu na ina kocha bora kuliko Simba.
NASSORO,
Nakwambia sasa hii Simba kocha wao katoka kupanga koni. Simba kocha wao katoka kupanga koni kaja kuwa kocha mkuu ndani ya Simba. Alikuwa kocha msaidizi. Kocha wa Singida alikuwa kocha mkuu na aliwahi kuifundisha Simba kwa mara ya kwanza kuingia robo finali yeye Uchebe. Na ndio maana mpaka leo hii kama unamuona Singida anaongoza ligi kwa sababu kamuongoza Yanga mechi moja. Sawa, kama Yanga anamaliza mechi yake, Yanga anakaa juu, yeye anakaa wa pili. Mechi na Simba yao wamelingana. Singida ipo juu. Na wakimaliza na Namungo wanaenda kucheza na Singida, utakuja kunigea jibu.
nitakutafuta.
Nitafute na utakuja kunigea jibu kati ya mechi ya Singida na Simba. Hiyo mtu anaenda kufa.
Unavyoona Simba msimu huu anamaliza akiwa nafasi ya ngapi?
Mimi ninavyoona Simba nafasi mwaka huu anamaliza. Kama marefa wataamua wachezeshe haki, Simba namuona nafasi ya 4.
Nafasi ya 4.
Kama marefa wanachezesha haki.
Tatu bora umuoni Simba.
Humuoni kwa sababu Simba wanakata moto kipindi cha pili. Tumeangalia mechi na Yanga, tumeangalia mechi na Coast, tumeangalia mechi ya juzi na Prison. Bila ya msaada wa golikipa saizi tunaongea mangine. Bila msaada wa golikipa saizi tunaongea mangine. Timu hawana, wanaenda kiujanja ujanja. Sasa kila tunavyozidi, kuna mechi zao za kwanza mbili niliongea. Ila sasa hivi kila mechi zinavyozidi kwenda watu wanaanza kunielewa.
NASSORO, kwa kumalizia neno la mwisho nawaambiaje wadau wa soka baada sasa ligi kuu Tanzania bara inaendelea? Tumeona maneno yakiwa mengi, tumezungumza hapo mwanzo, wazee wa Simba amezungumza vitu vingi sana, lakini pia Young Africans bado mnaendelea kutetea ubingwa wenu. Nini ambacho unachowaambia mashabiki kiujumla wa timu zote
Nachoambia mashabiki wa timu zote, kwanza ndugu zangu wa Yanga Afrika walokuwa Arusha, timu inakwenda Arusha, waipokee timu, na mimi nadhani mmoja wapo nitakuwa ndani ya safari. Jumatatu tutakuja kuongea baada ya mechi kumalizika. Tunakwenda Arusha kucheza na Coast, tunaenda kuchukua pointi 3 zetu. Kwa sababu iwe mvua iwe jua, pointi 3 lazima tuchukue. Yanga ndo TBS ya nchi hii. Yanga ndo TBS wa nchi hii. Kama timu yako haijakutana na Yanga bado haijapimwa.
na mashabiki wa timu nyingine?
Mashabiki wa timu nyingine waendelee kulalamika. Mashabiki wa timu nyingine waendelee kulalamika. Ila nawaambia kitu kimoja. Waambie viongozi wao mpira uendeshwe kwa magumashi. Watu wanadanganywa uongo kwa ukweli. Mambo mengi. Kuna wachezaji wamekuja hapa tuliambiwa watoto wadogo. Sasa hivi kila wanavyokwenda walikuwa wananyolewa upara. Sasa hivi tunawaona watu wana mialaza, ni watu washakuwa wazee. Tunawaona. Na kijana akati moto mapema. Ukimwona mtu anakata moto mapema huyo huyo mzee.
Mtafute NASSORO bwana. Kwamba kutakuwa na mtafute mtafute nani katika ungo ya pili watakuwa wana mtu anaitwa Elie Mpanzu, then vifaa vingine pia vitashuka maana kocha ameanza kutaka usajili.
Wao wanasema Elie Mpanzu, Yanga wana mtu mmoja hatari sana. Tayari kashasajiliwa bado kutambulishwa. Na mechi ya Simba na Yanga alikuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hii kaa nayo nataka nikuambie, huyo mtu kama atatambulishwa, hii nchi itazizima.
Tisha.
Siwatishi na kuambia ukweli. Hersi Saidi. Hersi Saidi. Sawa.
Waibie basi taifa, anatokea taifa gani?
Hersi Saidi ndio kiongozi wa mpira ndani ya nchi hii.
Anatokea taifa gani huyo mtu?
Hiyo mtachomoa password. Nakwambia, na Benjamin alikuwepo na mimi nimemuona huyo mtu yupo, Chamanzi alikuwepo, si ushanielewa? Yupo kwa ajili ya kuja kuua.
DRC Congo.
Hiyo itakuwa balaa. Mimi sikwambii, nakwambia hiyo itakuwa balaa. Hiyo mashine moja hatari. Huyo Mpanzu atakuwa zungumzwi. Tulimkosa dirisha kubwa, dirisha hili tumempata.
Nzumbi.
Hatuseme Kizumbi tayari yupo kwenye timu yake. Nimekwambia tulimkosa dirisha kubwa, dirisha hili tumempata. Watu wa Yanga watulie, Mwamba atatambulishwa Januari.
Kucheza taifa gani?
Mwamba yupo, sikwambii taifa gani. Mwamba yupo, utachomoa password.
Sasa
Mpanzu anaingia mara 7.
bwana,
Nakwambia tena. Na pili, Mpanzu tokea aanze kucheza hajawahi kunyanyua kwapa.
unataka kusemaje?
Nakwambia tena. Kwa hiyo maana yake mchezaji hajaipa timu yake mafanikio. Si tunaomleta Mwamba kashanyanyua kwapa.
Mwaka gani kanyanyua?
Nimekuambia tunaomleta Mwamba kashanyanyua kwapa.
Ligi ya mabingwa.
Wewe utakuja kumuona, tunachokuambia sisi mchezaji tunataka kumtangaza, Mwamba kashanyanyua kwapa hivi. Anakuja kuunguruma ndani ya Yanga Afrika. Hii ndio Yanga. Watatusubiri sana. Muda wa kushindana na Yanga wao bado.
Mimi nikushukuru sana NASSORO.
Asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.